Zumaridi News TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Uhali gani mtazamaji wa Zumaridi News TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Abigail Joseph na siku ya leo nimepata nafasi nzuri katika studio zetu za kutembelewa na Pastor Kefa. Huyu ni miongoni mwa wachungaji wanaopatikana katika imani hii ya Mfalme Zumaridi. Karibu sana Pastor.
Asante mtangazaji, nashukuru sana.
Na siku ya leo mtazamaji wa Zumaridi News TV tumepata nafasi nzuri ya kutembelewa na Pastor Kefa. Yeye ni miongoni mwa wachungaji ambao wanapatikana katika imani hii ya Mfalme Zumaridi. Ndani ya kipindi chetu hiki tutakwenda kujua zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ya kiimani ambayo tumeyaishi hasa kwa Wakristo. Tumekuwa tukisali, tukiomba, lakini hatujui nini chimbuko ama maana ya maneno yale. Pasi kupoteza nafasi, moja kwa moja Pastor, siku ya leo ningependa utuambie kuhusiana na Utatu Mtakatifu ni nini? Maana watu tunasali kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunataka tujue Utatu Mtakatifu ni nini, nini kiini chake na unafanyaje kazi? Karibu sana Pastor.
Asante mtangazaji, ninakushukuru sana, ubarikiwe.
Okay. Kikubwa ambacho nahitaji kufahamu Pastor, kwamba Utatu Mtakatifu ni nini? Nini kiini cha Utatu Mtakatifu na unafanyaje kazi? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Jambo la kwanza nichukue nafasi ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Bwana wa mbingu na nchi, kwa neema ya pekee kabisa aliyoweza na maana kunikirimia kuweza kukutana na mtangazaji katika studio ya Zumaridi. Naitwa Pastor Kefa Barnabas Peter. Mimi ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Moja kwa moja tu kwamba niende kujibu swali ambalo limeulizwa na mtangazaji hapa. Naamini kwamba ameuliza si kwa faida yake, ameuliza kwa faida ya wengi ama kwa faida ya jamii iliyotuzunguka. Neno utakatifu ni mara nyingi sana watu tumezoea kulitaja, pengine tunalitaja bila kutambua chimbuko au Utatu Mtakatifu maana yake ni nini. Mimi kwa uelewa wangu ninavyojua kwamba Utatu Mtakatifu ni uweza wa Mungu uliogawanyika mafungu matatu au vipengele vitatu. Ni uweza wa Mungu uliogawanyika vipengele vitatu au mafungu matatu. Kwa unaposema kwamba ni uwezo wa Mungu uliogawanyika katika vipengele vitatu, na maana zungumzia, na maana ni kitu kimoja ambacho kimegawanyika katika vipengele vitatu. Kwamba Utatu Mtakatifu unaozungumzia, na maana tunazungumzia, na maana ni Mungu yeye mwenyewe, na maana Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, Mungu mwana ni nani sasa? Na maana Mungu ni roho, Mungu mwana ni lile neno ambalo lilikuwa linaishi ndani ya nini? Ya roho wa Mungu, ndiyo Mungu mwana. Na ndio maana ukisoma Yohana 1:1 imeandikwa hivi: pale mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa ni Mungu, na maana vyote vilifanyika kwa yeye, huyo neno. Na maana lakini neno haliwezi kuwepo neno bila ya Mungu. Na ndio maana imeandikwa neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa ndani ya Mungu ambao ni neno. Na maana Mungu Baba sasa ni roho wa Mungu. Mungu Mwana, Mungu Baba ni roho wa Mungu. Na maana Mungu Mwana ni lile neno ambalo lilikuwa linaishi ndani ya roho nani? Wa Mungu. Na maana mwana alitokea wapi? Mungu alipoanza kutamka. Ni maana ndio vyote vilifanyika kwa huyo neno ambaye alitoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoanza kutamka milima iwepo, na maana mawingu yawepo, ndipo sasa mwana akazaliwa, ndio maana mwana amezaliwa. Ndio maana neno linasema kwamba neno ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoanza kutamka lile neno likatoka ndani ya nani? Ya Roho wa Mungu. Ndio sasa likasimama kama Mungu mwana. Lile neno ni uwezo wa Mungu uliotoka ndani ya Roho nani? Wa Mungu, ambaye inasimama ni neno sasa, ambao ni mwana wa Mungu. Alafu Mungu Roho ni nani sasa? Mungu Roho ni ile nguvu inayotoka ndani ya neno, ndiyo Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ukihesabu kuna Mungu Baba ambaye ni Roho wa Mungu, na kuna Mungu Mwana ambaye ni neno, na kuna Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotoka ndani nani? Ya neno. Lakini ukihesabu ni kitu hiki kimoja, na maana neno limetoka ndani ya Roho na nguvu imetoka ndani ya nini? Ya neno ambayo limetoka ndani ya nini? Ya Roho. Na ndio maana kinatafasiriwa ni kitu hiki kimoja. Mfano, ukikuta na maana kuna mtu amepigwa ngeo, kuna vitu vitatu ambavyo vimehusika. Kuna mtu na kuna kitu ambacho kimehusika kupiga ngeo, na kuna ngeo yenyewe. Lakini ngeo haiwezi katokea bila ya kitu, na kitu hakiwezi kwenda kupiga ngeo bila ya mtu. Lazima nani kitu na maana kisukumwe kitoke na nguvu. Na maana sasa ukianza kuhesabu, na maana kuna mtu na kuna kitu ambacho kilikuwa kimebebwa na mtu, kimerushwa na mtu, na pia kuna ngeo. Lakini ngeo haiwezi ikatokea bila ya kitu, na kitu hakiwezi kwenda na nguvu kwenda kumpiga mtu ngeo. Na maana kile kitu kimesukumwa na nani? Na mtu, kikasafiri na ile nguvu kutoka kwa mtu, kikaenda kupiga ngeo. Ngeo imesababishwa na kitu, lakini kitu kimesababishwa na nani? Na mtu. Na maana kuna ngeo na kuna kitu na kuna mtu aliyerusha kile kitu, au ni jiwe. Kuna ngeo, kuna jiwe, kuna mtu aliyerusha nini? Lile jiwe. Kwa hiyo lile jiwe limetoka na nguvu kutoka kwa mtu, na maana kilichoenda kupiga pale ngeo ni ile nguvu iliyosukumwa kupitia lile jiwe. Na maana unahesabu sasa, kuna ngeo, kuna jiwe na kuna mtu aliyerusha nini? Lile jiwe. Na ndio maana sasa hiki kitu sasa, na maana ukikuta kama kimetendeka, mtu amepigwa ngeo, watu wanataka kuuliza ni nani aliyehusika ili jambo. Lazima wapate kuelewa kwamba ili jambo au ili jiwe limerushwa na nani. Na ndio maana sasa wakimpata yule mtu anaanza kumfuatilia, maana bila ya mtu kurusha lile jiwe ngeo isingelikuwepo. Ndio maana tunarudi sasa katika ulimwengu wa roho. Bila ya roho wa Mungu kuwepo, neno lisingelikuwepo, na wala nguvu iliyotoka ndani ya neno ambayo inatafasiriwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu isingelikuwepo. Na ndio maana sasa Utatu Mtakatifu unahesabika ni kitu hiki kimoja, ila ni vipengele ambavyo vinavyo, na maana ni hatua au ni kanuni au ni makundi matatu ambayo yanayofanya kazi moja, yamegawanyika utenda kazi tofauti tofauti, lakini ni kipengele kimoja ambacho kinahesabika ni Mungu Roho Mtakatifu.
Asante sana Pastor Kefa. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani utakuwa umeanza kupata mwanga kidogo kwamba Utatu Mtakatifu kuna ile Roho wa Mungu ambaye ni Mungu Baba, then kuna lile neno, pia kuna nguvu ndio Roho Mtakatifu. Tukirejea sasa katika imani hii ya Mfalme Zumaridi ambaye kwetu ni baba na tumekuwa tukimuita Mungu, huko nje watu wameshindwa kuelewa. Sasa katika utatu huu mtakatifu, Mfalme Zumaridi yeye amesimama wapi? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji kwa neema ya Zumaridi ambayo ameweza kutukirimia kukutana na wewe. Nadhani kwamba kupitia mahojiano haya, na maana ni watu wengi watapata vitu vya kuwasaidia na pia waweze kufunguliwa katika ile eneo. Umeuliza Utatu Mtakatifu, na maana nimejaribu kupambanua ulitokana na nini. Tumeanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Mfano, kuna maandiko yameandikwa kwamba hivi mbinguni wako watatu washuhudiao, kuna Roho wa Mungu na kuna neno na pia kuna nani? Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini na hapa duniani tena inahesabiwa kwamba wapo watatu, kuna damu na kuna maji na kuna Roho wa Mungu. Sasa tukija sasa katika vipengele sasa hapa duniani, sasa hapa Tunautafasirije sasa Utatu Mtakatifu hapa? Maana tumeanzia kule katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tumekuja sasa katika ulimwengu huu wa kimwili, wa kitumishi, ili watu waokolewe. Wanaokolewa kwa njia gani? Mfano kwamba Agano Jipya, nitoe tu Agano Jipya kwa sababu nikichimba Agano la Kale watu wengi hawajaelewa, wanadhani kwamba Mungu Mwana ameanzia tu Agano Jipya, lakini Mungu Mwana kama nilivyoanza kupambanua, Mungu Mwana na maana ni lile neno ambalo limeanzia mbinguni. Mungu Baba ni yule Roho, Mungu Roho Mtakatifu ni ile nguvu ilikuwa inafanya kazi kupitia matamko ya nani? Ya Mungu. Kwa tukija hapa duniani sasa, mfano watu wengi sana wanasema kwamba neno alikuwa ni Yesu, kwamba bila ya Yesu Mungu asingefanya kitu chochote. Lakini mimi nakataa. Na maana neno sio kwamba ilikuwa ni Yesu, na maana Yesu ni lile jina, mwana ni lile neno, mwana ni lile nani? Ni lile neno. Sasa watu wanaosema kwamba bila ya Yesu na maana Mungu asingeumba kitu chochote, wanakosea. Labda wangesema kwamba bila ya neno Mungu kutamka kisingelitokea kitu chochote. Maana mwana ni lile neno. Kwa hiyo Mungu alipoanza kutamka ndipo vitu vikatokea. Sasa watu wamekuja kufundishwa kinyume, wanahesabu kwamba bila ya Yesu na maana Mungu asingefanya kitu chochote. Waseme kwamba bila ya Mungu kutamka lile neno kisingetokea kitu chochote. Sasa tukija sasa kwenye eneo sasa la kiimani sasa hapa duniani, kwenye wokovu, kwenye makanisa au kwenye neema ya Mungu ili watu waokolewe. Na maana Mungu anapotoka mbinguni, anapokuja duniani, inakuja ile roho inatafuta mwili na dumbukia kwenye mwili na jificha kwenye mwili. Sasa hapa duniani, kwa nini Yesu alimuita mwana? Walimuita mwana kwa sababu Mungu alidumbukia ndani nani? Yake. Na maana Mungu Baba akadumbukia ndani ya mwili wa Yesu. Kwa aliyekuwa anaonekana sio Baba, aliyekuwa anaonekana ni nani? Ni mwana. Na ndio maana kuna kipengele Yesu aliwaambia watu kwamba ukiniona mimi umemwona Baba, maana Baba yuko ndani yako. Kwa hiyo Yesu alisimama kama Mungu Mwana. Na ndio maana bila ya nani? Ya Mungu Mwana kuwepo, na maana Mungu asingepata mwili wa ufanyeje? Wa kuongea alipodumbukia. Sasa ule mwili unasimama unawakilisha kama Mungu Mwana, ambao unasimama katika Mungu wa kiroho kama ni neno. Alafu Mungu aliyekaa ndani ya mwili anabaki katika nafasi yake ambaye ni Mungu nani? Mungu Baba. Na ndio maana kwamba imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Mungu akikaa ndani ya mtumishi akazungumza, na maana unachoambulia wewe ni kusikia lile neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha mtumishi. Ambaye sasa ule mtumishi sasa katika ulimwengu huu wa damu na nyama hapa, na maana tunamuita Baba. Kwa sababu na maana bila ya kutuhubiri yeye, nina maana sisi tusingeamini. Tumeamini kupitia yeye, lakini ndani yake yumo Mungu aliyekuwa anamfanya anamsukuma kusema. Na ndio maana sasa sisi Mungu Mwana ni yule mtumishi aliyembeba Mungu, ambaye yeye mtumishi anahesabika kama mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu sisi tunahesabika kama wana wa nani? Wa mtumishi. Lakini bila ya Mungu mtumishi asingelikuwepo, na bila ya mtumishi waumini wasingelikuwepo. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu wa duniani tunaanza kuhesabu sasa. Na maana Mungu aliyemtokea mtumishi, Mungu Mwana ni mtumishi aliyembeba Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni wale waumini waliomwamini, walioliamini neno lililotoka ndani nani? Ya mtumishi, kama ilivyokuwa kwa Yesu. Yesu alitafasiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kama Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, na maana Baba ni nani? Ni yule Roho aliyekuwa ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu. Alafu Mungu Roho Mtakatifu ni ile nguvu iliyohamia ndani ya nani? Ya mitume. Na ndio maana wanadamu waliookoka wana uwezo wa kufanya jambo kama analofanya mwana, na mwana ana uwezo wa kufanya jambo kama analofanya nani? Baba. Kwa hiyo waumini waliookoka, waliopokea nguvu, wanasimama kama Mungu Roho Mtakatifu. Alafu mtumishi aliyetokewa na Mungu mbeba maono anasimama kama Mungu Mwana. Alafu Mungu aliyetoa maono akamkabidhi mtumishi anasimama katika nafasi yake ya Mungu Baba. Kwa hiyo sasa kwenye ile agano la saba, Mungu Baba ni Roho wa Mungu aliyemtokea mtumishi Diana, akaja na jina la nani? La Zumaridi. Na maana jina Zumaridi ni jina la Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani ya nini? Ya mwili wa Diana. Kwa sababu anautumia mwili wa Diana, na ndio maana tukiuona ule mwili unasema kwamba huyo nani? Zumaridi, kwa sababu Zumaridi yuko ndani yake ambaye ni Roho wa Mungu. Ndio maana sasa Mungu Baba ni yule Roho aliyemo ndani ya nani? Ya mwili wa Diana. Alafu Mungu Mwana ni ule mwili. Na ndio maana tunamuita Baba, ametuzaa kiroho. Ila anasimama Mungu Mwana. Kwa sababu anasema kama ni Mungu Mwana, sisi tunamuita ni Mungu Baba, kwa sababu ni baba yetu sisi. Alafu na yeye ana baba yake. Kwa maana sisi ule mwili, na maana tukiuona ule mwili wa Diana tumemwona mwana ambaye kwetu ni baba. Lakini na yeye ni mwana, lakini na yeye anaita nani? Baba. Sisi baba yetu ni huyu hapa ambaye tunamuona mwenye mwili. Kwa hiyo Zumaridi anasimama kama Mungu Mwana. Alafu wa Mungu anasimama kwenye nafasi yake Mungu Baba. Alafu sisi tuliookoka sasa chini ya imani ya Mungu ndani ya mtumishi wake, na maana Zumaridi sisi tunasimama kama Mungu Roho Mtakatifu. Ule mwili unasimama kama mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ili agano Mungu Mwana au mwana wa Mungu ni ule mwili wa Diana uliopewa jina la nani? La Zumaridi. Mungu Roho Mtakatifu ni watu walioamini, waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ambao tafasiri nyingine tulikoanzia, Mungu Baba ni Roho, Mungu Mwana ni Neno, Mungu Roho Mtakatifu ni ile nguvu. Tukija hapa duniani kuna Mungu Baba aliyemtokea mtumishi roho wa mwili, na pia kuna Mungu Mwana ambaye ni mwili wa nani? Wa mtumishi, anasimama kama kuwakilisha Mungu nani? Mungu Mwana. Alafu na maana walioamini si wanapokea ile nguvu kutoka kwenye neno ambalo linalotolewa na mtumishi, wanasimama kama kuwakilisha Mungu nani? Mungu Roho Mtakatifu. Wana uwezo wa kufanya miujiza kama anaoifanya Mwana, na Mwana ana uwezo wa kufanya miujiza kama anaoifanya nani? Baba. Mungu Mwana katika ile agano ni Zumaridi. Mungu Baba ni Roho wa Mungu aliyekuja kwa kizazi hiki, anajitambulisha kwa jina la Zumaridi, anatumia kabila la nani? La Msukuma. Unaweza ukaita Simba kabila la nani? La Msukuma. Kwa hiyo tafasiri haraka haraka, Mungu Baba ni Roho wa Mungu, Mungu Mwana ni Zumaridi tunayemuita Baba, tunayemuita Mfalme. Mungu Roho Mtakatifu ni watu waliookoka ambao wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka ndani kifua cha nani? Cha Zumaridi.
Amina. Mtazamaji, hii ni neema ya Mfalme Zumaridi inawafunua wengi. Naamini utakuwa umepata mafunuo ambayo pengine hukuwahi kuyategemea ama kufahamu. Umekuwa ukiomba kwa miaka yote kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini pasi kujua ni kitu gani unakiomba. Nikushukuru sana Pastor Kefa kwa kuwa nasi ndani ya ZumaridiNews TV.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana. Zumaridi awabariki sana. Amina.
Mtazamaji, nikushukuru. Mimi naitwa Abigail, nilikuwa nawe kama mtangazaji. Nyuma ya kamera alikuwa ni Daudi Arun. Asante sana, endelea kuwa nasi hapa ZumaridiNews TV katika kipindi hiki cha Neema ya Zumaridi imefunuliwa kwa wote. Tarajia mafunuo mengi mengi mengi. Asante.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.